Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni adabu ya kwanza ya kulala, alla yuakhira naumahu ba'da salati al-ishai illa lidharura, asicheleweshe kulala kwake baada ya swala ya isha illa kwa dharura. Muislamu apendezwa baada ya kuwa tu amekwisha kusali isha basi alale, illa kwa dharura. Kamudhakarati ilmi, dharura zenyewe zimetajwa hapa kama vile kujikumbusha elimu, kutalii, au muhadathati dhaifi, au kumzungumza mgeni, au nasati ahli, au kuwaliwaza familia, watoto, labda washinda mchana kutwa uko katika harakati za utafutaji, umefika basi vizuri kabla ya kulala wawaliwaza mke pamoja na watoto. Lima rawa Abu Hurairata, kwa kile ambacho kimepokewa na Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, kana yakrahu nauma qabla salati al-isha, alikuwa akiona makaraha au makuruhu au alikuwa akichukia kulala kabla ya swala ya Isha, yani alikuwa akilala baada ya swala ya Isha, wal haditha ba'daha, na kufanya mazungumzo baada ya swala ya Isha. Alikuwa anaona si vizuri kulala kabla al-Isha, lakini pia si vizuri kwake kuleta porojo tena na mazungumzo kadha wa kadha baada ya kuwa ameshaswali swala ya Isha, ila ilikuwa jambo lake ni kuelekea kwenye kupumzika, kuutuliza mwili na kuupa haki yake. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.